E bana, nikukaribishe ndani ya Atum Khan Sports. Tunakutana hapa kufahamishana yale ya kimichezo ambayo yanajiri, na nazungumzia hapa Bongo yale ambayo pia yametreni. E bana, kikubwa zaidi ni matokeo ya ligi kuu Tanzania bara ambako jana yalikuwa yameendelea, mechi kadhaa zilikuwa zimepigwa. Kagera Sugar wao walikuwa wametoa sare jana dhidi ya Gwambina, na baada ya mchezo wa jana bwana, klabu ya Gwambina uwanja wao umefungiwa baada ya uwanja huo kuwa nazungumzia au kutoruhusu kuchezwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo uwanja wa Gwambina umefungiwa, lakini ligi hiyo iliendelea tena majira ya saa 1 hivi kati ya mchezo wa Azam FC dhidi ya timu ya Coast ambako Azam FC wao walishinda goli 2-0, magoli ya Prince Dube mgeni huyu ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Lakini ligi hiyo itaendelea tena leo JKT Tanzania dhidi ya Dodoma FC majira ya saa 8, lakini Kinondoni nazungumzia KMC dhidi ya Tanzania Prison majira ya saa 10, lakini Mtibwa Sugar dhidi ya Simba majira pia ya saa 10, mchezo ambao pia utakuwa wenye mvuto mkubwa kabisa kutazama kati ya mchezo huu, anazungumzia Mtibwa Sugar dhidi ya timu ya Simba, mchezo ambao utakuwa wenye ushindani wa hali ya juu sana. Bwana, hayo ndio tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Mengine tukutane hapo kesho anazungumzia, lakini kule kimataifa bwana, Fulham dhidi ya Arsenal, lakini pia Crystal Palace dhidi ya Southampton, lakini pia Liverpool nao pia mabingwa hawa dhidi ya Leeds United, lakini West Ham United dhidi ya Newcastle United. Lakini tukutane baadaye baadaye hivi tukifahamishana pia taarifa nyingi za kimichezo ndani ya Atum Khan Sports. Langu jina ni Jabib the One, ukiniita hivyo hujakosea, lakini pia ukiniita Mr India na pia utakuwa hujakosea. Tutafahamishana pia.